Vizuri.
Namshukuru Mungu.
Uko sawa sawa?
Yaani kwa sawa sawa.
Hatimaye bwana, siku ya jana Young Africans unbeaten ikawa ndo mwisho wake.
Yaani kweli jana tumepoteza. Tumeulinda sana. Hawa watoto wamekuja kuuvunja.
Nini?
Tumeilinda sana B. Watoto hawa wamekuja kuivunja kwa zabibu za jelo. Hatari sana. Maisha yanaenda kasi.
Mmeivunja?
Wameivunja kwa zabibu za jelo.
Inaumiza.
Kameramani anacheka. Ya, tumeumia wanayanga, tumeumia, lakini tunasema this is football. Ni mpira, lazima tukubali. Hakuna timu duniani ulimwenguni ambayo haipotezi. Tumejilinda sana na nitumie nafasi kuwapongeza sana wachezaji wetu. Wamepambana. Lakini na pia niwapongeze wale wote wanaotambua kwamba mpira wa miguu ni mchezo ambao utashinda, utafungwa, utasare. Ni mbio, tunakimbizana. Lakini niwape moyo mashabiki na wanachama wa Young Africans. Usikate tamaa na kuwapa ubingwa Simba. Bado, bado, bado. Kuna wakati ilifikia hatua zilikuwa alama 8, zikapungua ikafika mpaka alama 1, lakini ikapanda ikafika mpaka alama 5. Leo hii tunazungumza bado imesimama kwenye alama 5 kabla Simba hajacheza. Kama endapo atakuwa amecheza ameshinda mchezo wa leo itabaki kwenye alama 2. Usiumie. Bado vita inaendelea, tuna michezo kadhaa imebakia mkononi.
Ndio. Kizinga, tuzungumzie kwanza katika mchezo wa jana, kuna baadhi ya matukio yaliweza kutokea, baadhi ya watu wakawa wameyatafsiri, kila mmoja akawa ameondoka na taswira yake kutokana na kile ambacho kilichoweza kutokea katika mchezo ambapo ulikuwa unaendelea. Beki wenu aliweza kufanya makosa Bakari Nondo Mwamnyeto na akaweza kufunga goli kwa kuwasawazishia Dodoma Jiji, na baada ya Young Africans kuendelea, mchezaji wenu golikipa Djigui Diarra akaomba kutolewa kana kwamba alikuwa na maumivu. Baadhi ya watu wametafsiri kwamba Djigui Diarra aliweza kujivunja na kuweza kuikosti timu. Wewe kwako wewe unalizungumziaje ama scenario hizo zilizotokea katika mchezo wa jana, yale matukio unaizungumziaje?
Kwanza kwenye swala nianze na swala la goalkeeper Djigui Diarra. Ni waombe tu wana Yanga kuyapuuza maneno ya watu wanaosema kwamba alijivunja. Yule ni mchezaji wa kimataifa professional, alikuwa na majeraha, alipata maumivu, akaomba na akawa ametoka. Swala la kumzungumzia Diarra amefanya 1 2 3 sio sawa, kwa sababu ile ni kazi ya daktari. Daktari ndo anayejua kwamba mchezaji amepatwa na nini na ameomba kutoka. Lakini pia aliyeingia ni golikipa wetu Hussein Masalanga. Mimi nimebahatika kukutana na Masalanga leo, nimezungumza naye na nimempa pole, nimemfariji kama mchezaji wetu kwa kile kilichotokea jana. Lakini pia vile vile kuhusu Bakari Nondo Mwamnyeto, jamani, tuwe na shukurani, tuwe na fadhila. Bakari Nondo Mwamnyeto ndo kapteni, ndo mchezaji ambaye katika mechi ambayo ilikuwa inakwenda kutupa jeraha kubwa katika nafsi zetu, ilikuwa ni mechi ya Simba. Bakari Nondo ndo ametuokoa sisi. Bakari Nondo ndo amesawazisha. Bakari Nondo ndo mtu pekee ambaye aliifanya dunia nzima ya mashabiki wa Yanga kufurahi. Kwa hiyo tusitumie nafasi hii kumshambulia na kumwataki. Ya ile ni ajali kazini. Matokeo kama yale ni matokeo ambayo yanatokea. Leo hii napenda kutolea sana mfano. Sisi tumewatesa Simba mara 6 mfululizo. Ndani ya ile mara 6 mfululizo, mechi ya mwisho ya kwenda mara 6 mfululizo, Simba anafungwa goli na Kevin Kijiri. Kevin Kijiri si ndo alijifunga goli? Maumivu yalikuwa makubwa. Kwa hiyo Bakari Nondo kwa lile lililotokea tusilibebe kama sehemu ya kumlaumu. Huyu ndo katupa alama 1 dhidi ya Simba. Kwa hiyo ni waombe wananchi kwa kile kilichotokea sio sehemu ya kumlaumu, ni ajali inatokea kwenye mpira. Sio, umeelewa?
Kizinga kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Hans Rafael aliweza kuandika kwamba Djigui Diarra amechagua kuwa mkubwa kuliko ni club.
Hapana, tuyapuuze haya maneno. Ndio maana nasema Djigui Diarra ni golikipa wetu, ni mchezaji wetu, ni mwajiri wa Young Africans, ni staff wa Young Africans, sio mtu mkubwa kuliko Yanga. Yanga ni kubwa kuliko mtu yoyote.
Wanasema alisusa.
Yanga ni kubwa kuliko hata president. Sio kususa, ni maneno tu wanalisha. Diarra ametoka, madaktari huko waona uwanjani, wamekwenda wamemwangalia na wamejiridhisha, wametoka. Tusubiri ripoti ya daktari. Diarra alipata maumivu, ameomba atoke. Huenda Diarra angeendelea kusalia golini wakati ana maumivu, tungepata adhabu kubwa zaidi hata ya yale magoli. Lakini ameomba na ametoka. Tusubiri tu daktari atasema nini kuhusiana na afya ya Diarra, itakuwaje, Umeelewa? Sio swala la kuendelea kuzungumza hivyo vitu. Mimi binafsi naamini tumepoteza alama 3, lakini hatujapoteza mbio za ubingwa.
Papa Mwinyi Zahera yeye siku ya jana kupitia kituo kimoja cha radio aliweza kusema Young Africans kupoteza kwa mchezo wamelipia kile ambacho walichokifanya kwa Pedro.
Wamelipia?
Kwa mlichokifanya kwa Pedro, mlimfukuza Pedro akiwa hajapoteza hata mchezo.
Huyu aliyesema ni aliyekuwa kocha Mwinyi Zahera.
Mungu amelipa.
Tunaheshimu mitazamo ya kila mtu. Yeye aliwahi kuwa kocha na ni kocha mpaka sasa hivi. Kila alichokisema kwamba tumelipa, sidhani kama sisi tulikuwa na deni ambalo tunatakiwa kulipa. Mwinyi Zahera ameyasema.
Amesema Pedro hakustahili kufukuzwa.
Yeye amesema hakustahili, lakini wale ambao wanamiliki Pedro na wale ambao wanaona soka la Pedro hatukuridhishwa au hatukuridhishwa nalo, sisi tukaamua kuona kwamba hili labda nikuulize, Romain Folz wakati akiwa anahudumu Young Africans alipoteza mchezo gani wa ndani? Alifungwa mechi yote? Romain Folz anaweza kaa alikuwa ni bora kuliko Pedro, kwa sababu Romain Folz alimfunga Simba, Pedro hajamfunga Simba. Pedro amefungwa na Simba mechi moja, amesale mechi mbili, si ndio? Kwa Romain Folz akiwa kwenye ubora wake na anamfunga Simba, si aliondoka? Huu ni mpira. Kuna wakati lazima tuheshimu falsafa za klabu, zinaona kwamba wewe uendani na sisi, tuache, ni vya kwetu hivi. Punguza ushauri kwenye mambo ambayo sio yako.
Kuna baadhi ya watu wanasema Young Africans safari hii imefeli katika sajili zote ambazo walizozifanya. Dirisha kubwa, mchezaji mmoja Mohamed Hussein ambaye ameweza kuingia moja kwa moja ndani ya kikosi, lakini katika dirisha dogo Allan Okello Starboy. Sajili mbili tu ndani ya msimu kwa Young Africans ndizo zilizolipa.
Ndio tunarudi kule kule kwenye ile misemo tunayoizungumza. Young Africans saizi kufungwa mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, utaambiwa usajili ni mbovu. Lakini light kama tungepata matokeo mazuri kwa Dodoma Jiji, tungeambiwa tumenunua kwa sababu yupo Anthony Mavunde, si ndio? Lakini huu ni mpira, kuna wakati lazima tuheshimu. Leo hii wewe unayemshambulia Prince Dube, light kama zile nafasi zingegeuka kuwa magoli ingekuwaje? Lakini pia vile vile Prince Dube ndo mfungaji wetu ambaye anaongoza kwenye kikosi chetu na goli 9. Kwa ni vyema tukapuuza maneno mengine, lakini ni sehemu tu mtu atazungumza tu kama kuzungumza. Lakini lazima ukubali, this is football. Huu ni mpira. Tumecheza na Dodoma Jiji, amekuwa bora dakika 45 za mwisho, amefanya comeback, amesawazisha, amekuja ameongeza goli. Mpira ni mchezo wa makosa. Unaweza ukafanya makosa, mtu akatumia makosa yale akakuadhibu. Kwa mimi niseme wana Yanga, tumeanguka, tuinuke, tuendelee na mapambano. Ila kilio changu mimi mara nyingi ni viongozi wa matawi. Hii ni vita. Tayari ziko taarifa, tunajua kuna watu wametenga viwango vingi vya fedha. Dodoma Jiji endapo atashinda mchezo huu kuna milioni 100. Sijui Coastal Union endapo atafanya hivi kuna kiwango hichi. Hii ni vita ya mfukoni. Wananchi lazima tujue hawa watu wanaotukimbiza kwenye mbio za ubingwa, tulipo wao wapo, ila walipo wao sisi hatupo. Lazima tupambane kuhakikisha na sisi hii vita sio tu tuwaachie wachezaji, sio tu tuwaachie viongozi wa Young Africans, sio tu tuwaachie benchi la ufundi. Ni vita ambayo lazima tuangalie. Leo hii kuna mchezaji alionekana kumwaga dawa katika uwanja wa New Amani, alifungiwa mechi 3. Lakini shabiki au staff wa Young Africans anachukua maji, ndo kazi yake kupeleka kwa Diarra akanywe, sijui kule wachezaji hapa hapa. Wakati anabeba maji anapeleka, unakwenda kufungia mwaka mzima. Hii sio sawa. Kwa lazima tuone kuna vita kubwa iko nyuma yetu. Mimi nakwambia tusiposhikamana katika hii vita, tusipopambana nje ya uwanja tukawachia wachezaji, hii vita ni kubwa mno ambayo tutakuja kushindwa.
Mbio za ubingwa hivi sasa zimekaje Kizinga? Pressure ni kubwa.
Zimekaa vizuri, ziko kwenye mikono yetu.
Pressure ni kubwa.
Hakuna pressure, hakuna pressure. Hili ni duru la pili.
Mnyama anafurahia.
Acha furahi. Ana haki ya kufurahi kwa sababu mpinzani wake amepata anguko la alama 3. Lazima afurahi. Lakini Waswahili wanasema huwezi kucheka mamba kabla hujavuka mto. Naye pia leo hii anatakiwa kuvuka mto ambapo mamba yupo katikati. Si umeelewa? Kama endapo atashinda basi aendelee kucheka, lakini mwisho wa siku ni mwisho wa ligi. Je, ataendelea na kicheko chake au aliyecheka sasa atakuwa amecheka, atakayecheka mwisho ndo atakayecheka sana. Tukutane baada ya ligi kuisha.
Nani atacheka zaidi?
Yes.
Kizinga utafurahi sana.
Nikishinda na nikichukua kombe, nimemuomba GSM. Saizi huu ubingwa ni ubingwa wa machozi, jasho na damu. Kama endapo tutauchukua, basi hatuhitaji kula supu ya nyama yoyote zaidi ya supu ya simba ambaye yuko mwituni. Katuletee, chemsha supu tule, na nitautaka supu ya mkia ule unaofanya hivi usafi, ndio nitautaka huo.
Kaka supu ya mkia Kizinga.
Yeah.
Nyama Simba anacheza leo.
Acha cheze.
Yupo nyumbani.
Niwaombe wanangu wa Kigoma, hakikisheni mnyama hawezi kushinda mechi hii na hawezi kuniangusha.
Na Chama akasema Ni Muha.
Ni Muha ndio, lakini atatusamehe watu wa Kigoma. Yes.
Muha mwezio hiyo.
Yeah, ndio.
Shukrani sana.
Asante sana.